Hello, mambo vipi? Naitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone. Sasa katika video iliyopita nilikuonyesha namna gani ambavyo tunaweza kufungua affiliate marketing account na namna gani ambavyo unaweza kutengeneza pesa kupitia ile affiliate marketing, na tumetumia AliExpress affiliate marketing. Kwa hiyo kama hujaangalia video hiyo, naomba urudi nyuma uangalie katika video iliyopita, ndo tuliweza kufanya hicho kitu. Sasa katika video hii tutakwenda kuangalia namna gani ambavyo tunaweza kutengeneza website kwa ajili ya affiliate marketing na tukaitumia hiyo kuweza kupromote zile bidhaa na kuweza kufanya wateja waweze kuzifikia bidhaa hizo na wewe uweze kutengeneza commission kutokana na zile bidhaa ambazo unakuwa umeweza kuzitangaza.
You can support SAM Shop Zone in improving our services and bringing you the best content by contributing through the payment options provided. Your support will also help us launch new and exclusive services for your benefit. Thank you for backing our efforts to bring you the best. SAM Shop Zone, better service is our proud.
Sasa kwanza hatutaanzia kwenye msingi wa kutengeneza website kwa sababu tulishatengeneza website kabla. Sawa? Tulishatengeneza website kabla. Njia ni ile ile na nafikiri hii njia ni ya kwanza, ni ndogo sana ya utangulizi. Kwa hiyo kitu cha msingi utakuja pale kwenye ile website ambayo umeitengeneza. Mimi nimetumia hii hapa ambayo ni empty kabisa. Then utakuja kwenye layout. No, sorry, utakuja kwenye theme. Hapa kwenye theme ndipo unapoenda kubadilisha aina ya website yako, template, muonekano wa website yako. Sasa unapokuja hapa kwenye theme utakuja, ngoja nirudi kidogo. Sorry. Ukija kwenye theme pale ndio sehemu ambayo unakuja ku upload template mpya. Unakuja ku upload template ambayo ndio itakuwa kwenye mfumo wa affiliate marketing. Sasa tukatafute kwanza hiyo template tuweze kuona namna gani ambavyo tunakuja kuiweka hapo. Tutakuja kuiweka hapo kwenye theme. Sasa tuanzie kwenye template yenyewe kuitafuta. Utakuja kwenye Google, Chrome ama kwenye browser yoyote unayotumia wewe. Leo utaandika affiliate marketing blogger templates. Sawa? Blogger templates. Then uta search. Baada ya hapo utaangalia ni wapi ambapo unahitaji kuweza kutafuta hiyo template yako kwenye hizi blog tofauti tofauti. Sawa? Ambazo website tofauti tofauti ambazo ziko hapa. Utaangalia. Yes, mimi nilikuwa naitafuta hii hapa. Mimi huwa natumia either Solar template. Solar sijaiona bado. Kuna Solar templates au unakuja hapa kwenye hii, mimi natumiaga hii pia Blogger templates. Ndio sehemu huwa napenda kuchukua templates zangu huku. Kwa hiyo utakuja kuangalia kwa mfano kuna hii affiliate marketing, affiliate blogger template. Kuna hiyo hapo. Hapa naiona hii moja. Lakini utakuja kuiangalia kama je hii utaipenda, utakuja kwenye live preview uone hii kama utaipenda, basi itabidi uchukue hii hapa. Na usipoipenda basi unaweza kuona hello I am Joe. Hii hapo, hii ni maelezo ya utangulizi. Kwa hiyo wewe utaweka nani introduction yako hapo. Yatakuwepo maelezo kuhusu wewe. Then na machapisho mengine yatakuwa yanafuata huku chini kama hivi. Sasa utaangalia kama utapenda ya hivyo, utakuja kuchukua ya hivyo. Usipopenda wewe utarudi uangalie ni ipi ambayo utaona unaipenda wewe. Utaangalia, japo zipo za kulipia pia, okay? Hapa tuchukue hii hapa kwenye Solar Templates. Kwenye Solar Templates hapa bila shaka ziko nyingi. Solar Templates hapa unaweza kupata template nyingi za affiliate marketing. Kwa hiyo sasa utakachokifanya wewe utaangalia ambazo ni free, na kama unahitaji kulipia utachagua ambazo ni za kulipia. Ambazo za kulipia zinakuwa ziko modern sana, yani ziko nyingi na ni nzuri zaidi. Kwa hiyo wewe utaangalia kulingana na uwezo wako.
Sawa. Anyway, nikiangalia naona zote kila nikifungua inakuja iko moja moja. Lakini kama ukifungua pia Blogger templates, ukitafuta tu Blogger templates, sisi ngoja tu download hii hapa. Ukitafuta tu Blogger templates, ukiingia kwa mfano kwenye hii hapa ambayo tumechagua kutafutia hii ya Blogger templates, ukiingia ndani search affiliate marketing, alafu utaweza kuona na utachagua kwamba nitumie hii au hii, ni wewe sasa utakavyokuwa umependa. Then baada ya kuwa umesha download template yetu, kama kawaida tutakuja kui extract, alafu tuweze kuipost sasa kwenye blogger yetu au kwenye website yetu. Tutakuja hii hapa affiliate, then utakuja kwenye extract. Ikishakuwa hivi utakuja ku delete zip, then utabonyeza done. Baada ya hapo tutarudi kwenye website yetu tuweze kuendelea. Tutakuja kwenye ile website ambayo tulikuwa ndio tuko tunataka kubadilisha kuiwekea hiyo template ili kusudi tuweze kuendelea ikiwa katika mfumo wa affiliate marketing. Ni hii hapa kama sijakosea. No, sio hii. Ngoja tuiangalie hapa tuone hii hapa. Then baada ya kuwa tumefika, tutakuja kwenye theme. Baada ya hapo tutakuja kwenye hapa chini ya customize, tutakuja kwenye kapembe tatu ka chini, then tutakuja kwenye restore, utakuja kwenye upload. Hivi naenda faster kwa sababu ni kitu ambacho tulichokifanya kwenye series zilizopita ya jinsi ya kutengeneza website. Then nitakuja kwenye download, nitakuja kwenye affiliate hii hapa, then nitachukua hii yenye version hii hapa ambayo ina icon hii hapa, ndio tutakayoichukua hii. Kigusa hapa restoring theme, ikishakamilika hapa chini utaona, then ndio utaendelea hapa restored. Baada ya hapo unaweza kuja sasa huku kwenye layout ukadesign kila kitu kulingana na unavyotaka wewe. Sawa, kila kitu kulingana na unavyotaka wewe. Kwa mfano kuna header logo hapo, unaweza kukuta pia ipo logo tofauti na unayoipenda. Sawa, kwa mfano hapo kuna affiliate, wewe unaweza kuweka logo ya kwako kama ambavyo tulifanya huko nyuma. Sasa sisi hatutadili na hivyo. Lengo letu hapa tunataka tuone namna gani ambavyo tunaposti bidhaa kwenye affiliate marketing. Sasa kumbuka tunayo bidhaa ambayo tuliweza kuidownload, ambayo tuliweza kuitengenezea link. Kwa hiyo hapa tunataka tuiweke kwenye website ili kusudi uone. Then tutakuja kwenye add, then tutaondoa hii ya HTML hapa, tutaweka hii ya composer view. Then tutakuja hapa kwanza tutapaste maelezo. Kwa mfano tulikuwa na yale maelezo pamoja na link, then tutapaste. Alafu baada ya hapo unaweza kuangalia title ya hii bidhaa ni ipi. Kwa mfano hapa ni casual hiyo handbag. Unaweza ukaweka tu fupi kama hivi, alafu maelezo mengine mtu atakuja kuyaona hapo kwenye maelezo. Weka tu add au title yoyote ambayo utaona wewe itapendeza. Then hapa just found this, unaweza ukaiweka au ukaiacha. Utaweka maelezo yote. Ukitaka hii bei uiache hapa, utaweka hapo. Lakini ukitaka unaweza ukaicopy, ukaicut, ukaitoa hapo, then ukaja kuiweka labda let's say hapa, ukasema price. Utachagua unaweka kwa lugha gani. Unaweza ukaweka vitu vingine hivyo, haya maelezo mengine yanaweza kuwa kwa lugha ya Kiingereza na wewe bado ukaweka maelezo yako ambayo binafsi ukaweka kwa lugha ya Kiswahili, au yote ukaweka kwa lugha ya Kiswahili, au yote yakawa kwa Kiingereza. Sawa. Then unaweza ukamodify tu hapa, ukabadilisha hii, ukaibadilishia muundo wa maandishi, ukaweka yoyote tu, au hata ukaiacha hivyo hivyo. Then ukaja ukaweka ukubwa wa maandishi ukabadilisha, ukaweka labda hivi. Then hii nayo unaweza ukaja ukaibadilisha. Sawa. Then weka kulingana na utakavyopenda wewe. Alafu unaweza ukaibadilishia rangi mojawapo, ukaipa rangi nyingine, nyingine ukaipa rangi nyingine. Kwa mfano bei ukaipa rangi yake, na hiyo neno price ukaipa rangi yake. Let's say tutaweka labda rangi nyekundu. Baada ya hapo labda hayo utaamua yaende kwa ulalo.
Hivyo. Baada ya hapo sasa, hapa hii link haikai hapa, tunaitoa. Tunaitoa kabisa. Then hapa tunaweza tukaja kuweka picha kabla ya kuweka bei. Then tutakuja kwenye kuweka picha. Nadhani unakumbuka tuliofanya katika swala la kuweka picha huko nyuma katika utengenezaji wa website. Oh, sorry. Nimeweka kitu ambacho sio. Then tutakuja kwenye browser hapo. Hivi vitu vingine vinatokea ni changamoto tu ndogo ndogo ambazo zinatokea. Ukiona inasumbua then utarudi, utatoka hapo urudi kwa ajili ya kuweka picha. Sawa. Kuna wakati inasumbua kidogo. Uta upload from computer. Kama ipo kwenye browser kwenye nani, kwenye blog utaweka yote kulingana na utakavyokuwa umetaka. Then utakuja hapo utachagua image. Utakuja hapo utaangalia umeziweka wapi, labda ziko kwenye download, hapana, ziko kwenye AliExpress. Then nitakuja nitazicopy. Unaweza kuweka zote au unaweza kuweka moja, unaweza kuweka mbili. Okay, baada ya hapo nitabonyeza select kusudi ziweze kuingia kwenye blog yangu. Sawa, hapo unaweza kuona zitaingia hapo. Story tu utaziona zina appear hapo. Hizi hapa. Sawa. Unaweza ukaziongeza ukubwa, ukaziacha hivyo hivyo zilivyo, au ukazipunguza ukubwa. Okay, baada ya hapo unashuka, unaweza ukashuka huko chini sasa ili kusudi mtu aweze kununua, unaweza ukaandika hapa neno buy. Sasa ili kusudi uandike neno buy na mtu kupitia hilo neno anunue bila hata kuangalia link, utakuja hapa then utakuja kufanya kile tulichokifanya katika video zilizopita ya kuweka link nyuma ya neno. Utakuja kwenye hiki ki icon, then hapa utaweka neno buy au nunua. Sawa, buy now, nunua sasa. Alafu baada ya hapo utaweka link. Baada ya hapo uta apply. Sawa. Baada ya hapo hilo neno lako sasa unaweza ukaamua kulibadilishia rangi. Unaweza ukaamua ukalibadilishia, ukalikoleza, ukaliweka bold, maana yake ukalikoleza na bado ukalilaza. Unaona? Pia unaweza ukalibadilishia ukubwa. Hapo kuna paragraph, kuna nini, wewe unaweza ukabadilisha ukaiweka kwenye mfumo wa subtitle. Lakini hapa kwenye ukubwa unaweza ukaja ukasema ni large, likawa hivi. Kwa hiyo linaonekana namna hii. Baada ya hapo ukija kusave sasa, ukija hapo ukisave uta confirm. Kwa hiyo ukija kwenye website uone mtazamaji anachokiona atakuwa anaonaje. Hapa mtazamaji atakachokuwa anakiona ni hivi. Kwa sababu hapa hakuna mabadiliko tuliyoyafanya, ndio maana inaonekana hivi. Lakini ukibadilisha hapa kutakuwa kuna mabadiliko, kama ukiweka picha yako au picha unaweza ukaacha hii, lakini hapo ukaweka title yako, I mean logo yako hapa, au title badala ya logo, then hapo ukaweka maelezo yako, then ukishuka kidogo hapa bidhaa yako zinaanzia hapa. Kwa mfano hii hapa. Sawa? Mtu ataona maelezo kama hivyo, picha hizo hapo, anaweza akazigusa, akazizoom. Kama hivyo akigusa hii anaweza akaikuza, anaweza kaenda kwenye picha nyingine namna hiyo. Alafu akitaka kununua, kwa sababu anataka kununua, ina maana ataangalia mpaka mwisho aone, ili aone maelezo ya kununua nafanyaje. Ataona bei, then baada ya hapo atakuja kwenye buy now. Akigusa buy now, kwa sababu umeweka link nyuma ya hili neno, itampeleka kwamba anataka kufungua kupitia AliExpress au kupitia Chrome. Ukichagua Chrome basi itampeleka hata itafunguka namna hiyo. Unaona namna hii bidhaa yake ataikuta hapa, na hapo ndipo atakapokwenda kununua. Ataweza kuona kama kuna maelezo ya ziada, ataweza kuangalia, alafu ataweza kununua. Kufikia hapo niseme sina la ziada. Mimi naitwa Mr. Sam na hii ni SAM Shop Zone, na nadhani mpaka hapo umeweza kuelewa namna gani ambavyo unaweza kutengeneza website kwa ajili ya affiliate marketing na ukaweza kufanya affiliate marketing kwa kutumia website yako. Na twende katika video nyingine ambayo utakuja kuangalia namna gani ambavyo unatumia application kuweza kufanya affiliate marketing. Naitwa Mr. Sam na hii ni SAM Shop Zone.